It's another beautiful Monday. Sisi tunaita Jumatatu ya pinki. Unajua kwa nini tunaita Jumatatu ya pinki? Pink is a girly color, color ya kike. Na tunakutana hapa mabinti kwa ajili ya kupata mada mbalimbali ambazo zinatufinyanga mabinti kutoka kwenye ukawaida na kuwa mabinti bora. Lakini kama kawaida siko peke yangu, ni mimi THERESA MBULUMI na niko na mwenzangu
Naitwa SIZYA PUYA. Tukutane hapa mabinti kwa ajili yako. Sisi tumepewa dhamana na Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kuwafinyanga mabinti, kuwatoa kwenye kawaida na kuwa mabinti bora. Nikwambie tu, unaona tumependeza eh? Ni Daji Salon. Wanapatikana pale Afrika 5, Ngome Kongwe, ghorofa ya 4. Ukifika pale mambo ya uso, muonekano, unajua unakuwa uko
safi, yote tunamaliza hapo. Lakini nikukumbushe tu tunapatikana katika visimbuzi mbalimbali kama Star Times na Continental. Star Times Dishi channel 446, Star Times Antenna channel 102 na kwa watumiaji wa Continental ni channel namba 10. Pia tunapatikana katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter @TBC2 Online.
Usilete kisingizio kwamba mimi sina kingamuzi cha Star Times, sina kingamuzi cha Continental. We get you covered my dear. Unatupata TBC Online kwenye YouTube channel yetu pale saa 3 kamili Jumatatu, na inabakia pale pale. Share linki basi na marafiki zako ili wapate maujanja yanayopatikana hapa TBC2 ya kijanja zaidi.
Kama kawaida yetu sisi Jamvini leo tumekuletea mada ambayo binti tunaamini itakutoa kwenye ukawaida na utakuwa binti bora. Na mada tulionayo leo Jamvini ni kuhusu umuhimu wa binti kujiajiri.
Mambo ya kutembea na bahasha, kuleta visingizio, mimi sina pesa, sijui unafanya kitu gani. Kwa nini? Wakati na sisi tupo kwa ajili yako, tunahakikisha tunakupa maujanja kukuonyesha ya kwamba kujiajiri inawezekana. Ondoa hofu. Tupo na mgeni wetu leo, utaondoka na mambo mengi mazuri kutoka kwake. Twenzetu Jamvini tukaone tupo na nani. Karibu Jamvini, kijiwe cha mabinti. Tunakutana hapa kujadili mada zinazotuhusu mabinti. Lengo ni lile lile, kukutoa kwenye ukawaida na kukufanya uwe binti bora. Huwezi kuwa binti bora kama hauna maarifa, na sisi tuko hapa tunakupa maarifa unayoyahitaji. Kabla sijamkaribisha mgeni wangu, nikukumbushe leo tunaongelea mada inayohusu binti na kujiajiri. Inawezekana una maswali mengi sana. Wanaojiajiri wanawezaje? Walianzaje? Inakuwaje mpaka wanafanikiwa? Usijali, majibu yote utayapata hapa hapa kwenye Binti Bora. Karibu.
Asante.
Karibu sana mami.
Asante.
Mtazamaji anayetuangalia sasa hivi atakuwa anatamani kujua wewe ni nani na unafanya nini.
Okay, kwa majina naitwa Lisma Waziri, ni owner wa LismaBeauty na Lisma Taste of Deco, ambayo tunadili na LismaBeauty inadili na urembo, inadili na nywele, inadili na makeup, nails, yani urembo wa kike. Na Lisma Taste of Deco inadili na mambo ya decoration.
Kupamba pamba na nini?
Ya interior design ya kupamba nyumba na ofisi.
Sawa. Hongera. Kazi yako ni nzuri.
Asante sana.
Mimi nakufuatilia muda mrefu. Na natumai binti mzazi mlezi anayetuangalia muda huu mpaka tukimaliza atakuwa ameshakujua vizuri.
Thank you. Kweli.
Yeah. Tunaongelea kuhusiana na kujiajiri. Ukisikia kujiajiri wewe unaelewa nini?
Kujiajiri ni kujiingizia kipato kwa kufanya biashara zako mwenyewe, yani tofauti na kuajiriwa. Yes, kwa hiyo opposite ya kuajiriwa kwamba wewe mwenyewe unafanya shughuli zako, unafanya biashara zako, unajiingizia kipato. Huko ndo kujiajiri.
Okay. Najua wewe umejiajiri sababu umesema una Lisma Beauty Salon pamoja na Lisma Deco.
Yeah. Yeah.
Hongera kwa sababu sio kila mtu anaweza kwa sababu tofauti tofauti.
Asante. Ni kweli.
Ilikuwaje mpaka ukaweza kujiajiri? Tuambie kidogo.
Okay, kwanza tuanze kwenye LismaBeauty ambayo ndo nipo muda mrefu. Nilivyokuwa chuo mwaka wa pili, mwaka wa kwanza nilikosa mkopo. Kwa hiyo nika appeal. Nilivyo appeal, wakati naingia mwaka wa pili nikawa nimepata ule mkopo wote. Yaani nimepata kuanzia ule wa mwaka wa kwanza na mpaka mwaka wa pili nimepata 100%. Kwa hiyo nikawa kuna hela ambazo nilikuwa nimelipa ada na zile za mwanzo za matumizi nikawa nimepewa zote na loan board, nimeingiziwa zote. Kwa hiyo nikasema okay, hii pesa naweza nikafanya kitu. Wakati huo nilikuwa na interest na mambo ya saluni kwa sababu mama yangu mdogo niliokaa naye alikuwa anafanya saluni.
Okay. Kwa hiyo nikasema hii ninaweza nikafungua saluni kuzingatia mimi nipo chuo. Kwa hiyo nikawa nawaza kwamba nikifungua saluni wale wenzangu wote wa chuo wale ninaosoma nao darasani na wale ambao wananijua ni watakuja kwenye saluni yangu ya. Kwa hiyo nikafungua saluni. Lakini kwa wakati huo nilifungua kwanza Makumbusho. Na ilikuwa ni mtaji mdogo sana, hata milioni haijafika. Yaani kama imefika labda milioni 1 au milioni 1 na laki 2. Nilifungua, ilikuwa tu ya kawaida sana sana sana. Sasa nilifungua Makumbusho kwa sababu nilikuwa naona kwamba maeneo ya chuo ni bei kubwa frame. Kwa hiyo nikasema hebu ngoja nianze kwanza na Makumbusho, frame wakati huo ilikuwa kidogo ipo chini. 2018 hiyo. No, 2017 mwishoni nikafungua. Kwa hiyo nikaende nikafanya ile nilikuwa nafanya huku naenda shule, nafanya naenda shule, ikafikia wakati nikaifunga kabisa, nikawa miezi 4 hivi mbele kuisha, nikaifunga ile saloni. Nikawa naendelea na mambo mengine. Lakini wakati naifunga nikasema mimi nafunga hii saloni ila nitakuja kuifungua tena. Kwa maana ya kwamba nitahamia maeneo ya chuo. Kwa hiyo nilipofunga kwa ule muda 2018 nikatafuta tena frame maeneo ya chuo, survey pale, kwa sababu nilikuwa nasoma Ardhi University. Nikatafuta maeneo ya chuo, nikaihamishia pale.
Wow, hongera. Yaani nikwambie kitu, nimejifunza kitu kikubwa sana kwako kwamba ulipata mara kwanza ulikosa boom, mara pili ukapata ukawekewa hela nyingi, mwingine angeenda kusagula sagula.
Asante. Yes. Ni kweli.
Nadhani mimi na wewe tunajua wasichana tulivyo, kwamba tukishika pesa mkononi tunajifikiria kuweka vitu vya haraka haraka zaidi, angenunua simu kali, akafanya vitu vya ajabu, lakini wewe ulifikiria kwenye kuwekeza.
Yeah. Yeah, ni kweli. Yeah.
Imekuwaje kuwaje mpaka umeweza kufanikisha biashara yako kuisimamisha kwa namna ambavyo imefikia hapa sasa hivi?
Okay. Nilivyopeleka pale sasa maeneo ya chuo, tofauti na nilivyofikiria, nilikuwa nahisi kwamba wale wote naosoma nao watakuja na nini na nini. I was very disappointed, lakini sikukata tamaa. Nikawa naendelea kufungua, kama ninaenda chuo asubuhi na vipindi nafunga naenda, nikirudi nikiwa free nafungua hivyo. Sikukata tamaa kwa kweli. Yaani kutokukata tamaa ndio kumenifikisha hapa. Kwa sababu kuna kipindi naweza nikakata mwezi mzima sijafungua, au kipindi kile cha UE naweza nikakata miezi miwili kwa sababu kuna kujiandaa kufanyaje sijafungua, lakini nikimaliza tu UE narudi. Umeona eh? Sasa kilichonifanya nifanikiwe nifike hapa, nadhani ni kujifunza. Mimi napenda sana kujifunza. Kwanza kusuka pia nilikuwa sijui. Japokuwa mamangu mdogo alikuwa na saluni ambaye nakaa naye, nilikuwa nakaa naye, nilikuwa sijui kusuka, nilikuwa najua kuseti, kunini, kunini, kusuka nimejifunzia YouTube. Yaani kila kitu naangalia YouTube nafanya hii inaenda hapa, hii inaenda hapa hivyo.
Wow.
Kwa hiyo ule muda ambao labda hamna wateja au muda ambao labda nipo free, naenda saluni, nakaa, nachukua, naangalia kwenye YouTube na jinsi ya kujifunza na nini. Naweza nikamwambia rafiki yangu wa chuo kwamba njoo nikusuke, nakusuka bure, kitu ambacho nimejifunza. Kwa hiyo nakuja na hivyo.
Unakuwa kama umepata modo.
Yes.
Aisee, hongera.
Yeah.
Kuto kukata tamaa ndo siri ya mafanikio ya Lisma huyu tunayemuona sasa hivi amefika hapa alipofika. Unaona, alifungua saluni, alitegemea wateja wa kwanza watakuwa marafiki zake. Pengine mabinti wengi tumekutana nayo hiyo. Tunaanzisha biashara, tunajua rafiki, ndugu ndo atakuja. Ikiwa tofauti, tunafunga na kurudi nyuma. Lisma alikataa, ndio maana tunamuona hapa alipofika sasa hivi. Lisma, mimi nikupongeze.
Asante.
Sio kitu kidogo kwa hicho ulichokifanya.
Ni kweli.
Tokea umeanza biashara zako 2017 mpaka sasa hivi 2022, umepata mafanikio gani au faida gani unaiziona kwenye wewe kujiajiri?
Okay, kwa kweli nimepata mafanikio makubwa, yani ni tofauti na kwa sasa, yani sasa hivi nilivyo ni tofauti na 2017 ambapo nimeanza. Kwanza kabisa najiendesha maisha yangu kwa sababu sijaajiriwa, ina maana kwenye biashara ni lazima uinvest in knowledge. Knowledge is everything. Huwezi kufika kokote kama huwezi kuinvest in knowledge. Kwa sababu kwa mfano Leo utakuwa unajua hili, kesho kuna lingine tena, dunia inabadilika.
Kuna staili mpya inaibuka.
Umeona eh? Yes, kwa hiyo lazima uwe uko unaangalia na dunia inavyoenda, uwe una invest kwenye knowledge. Kwa hiyo mimi nilikuwa najifunza sana. I was very creative. Nikawa naona kuna nywele fulani nilikuwa naona ambao watu wa nje ndio walikuwa wanasuka. Sasa nikasema hapa ndani nitatumia nywele gani? Nitafanyaje kusuka hii? Nikawa najifunza hivyo. Passion twist. Umeona eh? Basi nikawa nimesuka kweli zikabamba, watu wakazipenda. Yaani huwezi amini kwenye hiyo saluni yangu ya Survey walikuwa watu wanajaa. Ilikuwa ni saluni ndogo sana. Walikuwa watu wanajaa mpaka mlangoni kwa sababu ya hiyo passion twist.
Pengine kwa sababu ilikuwa ni staili pekee ambayo unasuka wewe tu.
Style pekee ambayo mimi nasuka mimi tu, alafu nasuka vizuri. Yaani hawajawahi kuiona, mimi ndo nimeianzisha hiyo hapo. Umeona eh? Kwa hiyo Zuchu pia wakati anatoka alikuwa anatafuta utofauti kwamba kwenye nywele nataka niwe tofauti. Nitoke labda na identity yangu ya nywele. Akawa sasa anapita kwenye mapeji ya nywele, kwenye mapeji ya kama vile za makampuni makubwa ya nywele anatafuta nipate style gani according to yeye alivyokuwa ananiambia amenipata vipi. Kwa alivyokuwa anaangalia kule akakutana na picha yangu ya post, yani ya nywele, sio yangu mimi, ya modo wangu nilikuwa nimemweka kule nimemsuka mimi, walikuwa wamenitag.
Ambayo umemsuka.
Kwa alivyoona ile akaja direct to my page. Akapiga simu, akaeka booking, akaja akasuka. Alikuja hiyo siku nakumbuka kuna watu wengi sana na mimi nilikuwa simjui na wala hamna mtu pale alikuwa anamjua. Kwa hiyo akaja akafuata utaratibu, akakaa kwenye foleni, nikamsuka usiku, nakumbuka saa 4 ndio nikawa namuanza yeye. Alikuwa anaenda kufanya video kwa ajili ya kutambulishwa. Yaani ilikuwa sio nini, lakini alikuwa anaenda kurekodi kwa ajili ya kutambulishwa. Basi nikamsuka akapenda sana, alifurahi sana. From there mimi marafiki za wateja wangu wengi napenda kuwafanya wawe marafiki zangu. Kwa hiyo from there tukabadilishana namba, tukawa tuna chat, akaniambia mimi msanii nakaribia kutoka WCB, akanionyesha alikuwa ashafanya ile Superwoman. Akaniambia ndio huyo, nikamwambia hongera sana. Basi tukawa tunawasiliana from there. Hivyo akaenda akatoka, watu wakazipenda sana zile nywele, yani ndio zikaniongezea maradufu.
Baada ya hapo the rest is history.
Baada ya hapo sasa mimi na Zuchu tukawa sasa kama marafiki. Sasa hivi yani ni marafiki almost like ndugu, tunawasiliana, tunafanyaje, tunakaa pamoja hivyo. Yani ni sio tunakaa pamoja, tuna muda mwingi tunakuwa pamoja, tunashauriana vitu, yeah. Kwa hiyo tukawa marafiki kivile.
Hongera sana.
Sasa yeye ndo aliniintroduce kwa Diamond. Yeah, kwa sababu anaamini ninachokifanya, anajua what I'm capable of, kwa hiyo akaniintroduce kule na mimi kwa kweli siku disappoint.
Haya, nafasi kama hizo tena.
Na ndio maana mpaka sasa nipo nafanya naye kazi.
Hongera sana.
Yeah, asante sana.
Kitu pekee ambacho nimekiona kwako, uliamua kutoka kwa kipekee zaidi. Chochote unachokifanya, hakikisha unatafuta upekee wako, kwa sababu inawezekana sokoni mko wengi sana, ila upekee ndo kitakachokusaidia uweze kutoboa kwenye soko. Usijichukulie poa, tafuta upekee. Lisma, mimi nikupongeze sana.
Yes.
Inawezekana kuna binti anatuangalia, yeye ana visingizio vingi sana, kimojawapo kikiwepo mtaji.
Asante sana.
Ukiongea na binti yoyote, kijana, kwa nini hujiajiri, kwa nini huanzi kitu chako, anakwambia sina mtaji. Je, ni kweli kwamba mtaji ni kitu ambacho lazima uwe nacho au unaweza ukaanza na kitu kingine wakati unatafuta mtaji? Wewe unaonaje?
Mimi always nawaga naamini kwenye kuanza na ulicho nacho. Kama kwa mfano kwenye biashara ya saluni, huna mtaji, si ndio? Unaweza ukanunua rasta, you have a smartphone. Ukanunua rasta, ukakaa hapo, ukarekodi video kama unajisuka. You can start by that. Umeona? Au ukaanza na watu around you ukawasuka, unaweza ukaanza kidogo kidogo, sasa hivi unaweza ukapigiwa simu, njoo nisuke sehemu fulani, lakini tu kwa sababu umeonyesha kazi yako. Umeona? Kwa hiyo sio lazima uwe na mtaji kusema kweli.
Kwa mtaji sio kitu cha kusababisha kikawa kisingizio.
Sio kitu yani mtu tu labda utakuwa hujaamua.
Okay. Umeniambia kuhusiana na mafanikio uliyoyapata, safari yako inavutia kiukweli. Changamoto unazokutana nazo zipo? Na kama zipo, unawezaje kuzimudu?
Changamoto ni nyingi kwenye biashara, hamna biashara ambayo haina changamoto. Changamoto ni nyingi na mimi napata changamoto, lakini kwa sababu nimejidhatiti na niko nataka nifanye biashara, changamoto haiwezi kunirudisha nyuma. Kwa mfano, sasa unapokuwa mtu, umetoka kwenye daraja hili umeenda hili, huwezi kuwa tena unafanya kazi peke yako. Kwa mfano mimi pale saluni tena siwezi tena sasa nikawa peke yangu, kwa sababu unakuta wateja ni wengi, huwezi kuwahudumia wote. Lazima utafute watu ambao watakusaidia, watasaidiana na wewe. Na katika kutafuta watu hao, unakuta wateja hawaamini. Hapo kwanza tuanzie hapo.
Hapo sasa.
Unakuta kila mteja anayetaka kuja anataka asukwe na wewe. Unaelewa eh?
Na usipofanya hivyo mtu anaenda kusema, "Ah, Lisma siku hizi analinga na nini." Lakini in reality sio kweli, kwa sababu huwezi kumsuka kila mteja anakuja pale, ni wengi wanaokuja pale. Na kitu kingine, wadada pia unawaweka pale. Unakuta mtu unamsuka, kwa sababu mimi mpaka ni muamini mtu aanze kumshughulikia mteja wangu, lazima nihakikishe nimempa kile ambacho mimi ninacho. At least hata kwa 80% au 75 whatever, lakini lazima apate kile, yani ninavyotaka mimi ndio hivyo afanye. Kwa hiyo nitampa, labda nitamfunza kwa mwezi mzima, atajifunza what I do, everything. And then after some times unakuta watu wanasumbua. Na pia huwaga na invest, yani namchukua mfanyakazi wangu ambaye namuona okay, this one anaweza akafanya ambacho nakitaka, naenda kumfundisha let's say labda namlipia kitu fulani asome makeup na nini, and then at the end of the day anakuja kukudisappoint. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, lakini huwezi ku give up.
Pole. Yeah, havijakukatisha tamaa hivyo.
Yeah. Yeah.
Okay, hongera sana.
Thanks.
Kuna binti anatuangalia sasa hivi ila ana hofu. Anatamani sana kujiajiri ila anawaangalia zaidi wale walioshindwa au anapewa story kwamba sio rahisi kama unavyodhani, kuna ugumu, anatishwa sana, ana hofu sana.
Yeah.
Una kipi cha kumwambia?
Mimi ninachodhani, unapoanza kufanya kitu lazima uwe mvumilivu na lazima ujue kwamba hakuna kitu kinachotoka, yani unatoka 0 to 100 kwa muda huo huo. You have to give yourself time. Fanya ambavyo unataka kufanya, nenda step kwa step. Unajua kuna watu wengine wanakata tamaa kwa sababu mtu anahisi kwamba akifungua saluni leo atakuja kuwa kama Lisma, lakini in reality Lisma ameteseka. Mimi I used to work, nilikuwa nasuka watu kuanzia saa 12 asubuhi, watu wamekuja wamepanga foleni mpaka saa 8 za usiku, saa 9 za usiku. Kwa hiyo mtu asiangalie mafanikio ya mtu ambayo kayapata labda miaka 4 iliyopita, and then wewe ukaja ukawa unaanza unataka ufanane na yeye, ujifananishe na yeye, and then ukiwa haupati hayo matokeo au hujikuti kama unaelekea kule, una give up. Lazima uende step by step, ujiamini. Yani cha msingi ni wewe mwenyewe kujiamini. Ukishajiamini, ukisha believe in kitu, lazima ufanye kazi, ufike pale ambapo unataka.
Yeah. Tumemsikia Lisma alichotuambia. Mafanikio ni mchakato. Huwezi kulala na kuamka ukawa kama alipo Lisma sasa hivi. Alipambana kwenye safari yake, hakukata tamaa, alifanya kazi kwa bidii, alikuwa anachoka, haikuwa rahisi kama tunavyodhani. Sasa hivi tukimuona anapoposti picha Instagram, anacheza, amemsuka Zuchu na mambo tofauti tofauti, tunaona kama anaweza tu kalala na kuamka kuwa kama yeye. Pambania unachokiamini, usikate tamaa, naamini na wewe unaweza kufika unapotaka kufika kwa mapambano. Mpendwa wangu, mimi nikupongeze. Hongera sana.
Asante, asante.
Yamkini una kiu ndani yako ya kumwambia kitu binti ila hujapata nafasi ya kukutana na mabinti wengi kwa wakati mmoja. Nikupe hiyo nafasi. Sema kitu na binti ambaye sasa hivi anatuangalia yeye pamoja na wenzie. Chochote ambacho unachotamani kukisema.
Okay. Mimi naamini binti kama walivyo wanaume tuna uwezo wa kupambania maisha yetu na tukafika ambapo tunataka kufika. Unajua mabinti wengi wanaamini kwamba labda kuna mtu yuko pale kwa ajili ya kuwafanya maisha yao yawe mazuri, labda mimi nitaolewa au nitafanyaje. Lakini kusema kweli, wewe kama binti ukipambana, ukafanya labda biashara zako, ukapambana, ukafika sehemu ambayo unataka kufika, ina maana kwanza unakuwa una avoid a lot of bullshit. Unakuwa huwezi, yani like huwezi kujikuta kwenye situation ambayo unaweza ukajitafutia matatizo zaidi. Umeona mambo labda ya kudanga, ya kunini, ukiwa na kipato chako, hamna mtu ambaye ataweza kukusumbua kusema kweli. Yes.
Inawezekana kuna ambao wametuangalia mpaka sasa hivi wanatamani kujua akitaka kukupata anakupataje, anataka kujifunza, anataka ushauri, anataka kusuka, anataka kupendeza, anataka kupambiwa nyumba yake.
Okay. Okay.
Tunakupataje tukitaka kukupata?
Kwa Instagram na Instagram mbili za deco, ya deco na ya saluni. Ya saluni inaitwa LismaBeauty na ya deco inaitwa Lisma Taste of Deco. Na namba za simu ni 0759005758.
Nirudie tena.
0759005758.
Mimi nikushukuru sana kwa niaba ya mabinti wanaotuangalia muda huu.
Asante sana.
Kwanza nikupongeze kwa juhudi, lakini asante kwa muda wako, asante kwa kukubali kuzungumza na binti.
Thank you.
Nikuahidi mbegu ulioipanda leo itakwenda kumea.
Asante sana. Amin.
Hongera pia, tunakutakia mafanikio mema kwenye kazi yako.
Asante sana.
Tumemsikia kutoka Jamvini dada LismaBeauty, Lisma Taste of Decor. Ametueleza story yake jamani, binti. Yeye amejiajiri lakini haikuwa rahisi kufika hapo ulipo. Lazima changamoto zipo, lakini at the end of the day lazima utapata matokeo chanya kwa kile unachokifanya. Nikuchekeshe tu Sizia, amekueleza pale kwamba alikuwa anasuka watu mpaka saa 7 za usiku. Mimi mwenyewe ni mhanga mmojawapo.
Ulishapanga foleni?
Nilikuwa na ki-event kesho yake cha kulipwa shoga yangu na nahitaji kichwa kipendeze.
Wewe tena.
Ikabidi nisubiri mpaka saa 6.
Sio mchezo. Unajua ni kwa nini nilikusubirisha? Kwa sababu kitu anachokifanya kizuri na kizuri kinajiuza siku zote.
Ni kizuri.
Ila mimi kwa Lisma nilichopenda, yeye ni msomi.
Kweli kabisa.
Unajua kuna ile dhana kwamba ukiwa wewe msomi huwezi kujiajiri, unasubiria tu kutembea na bahasha, kazi yako kubadilisha tu CV leo umeedit huku, iko umeshusha chini, huku umepandisha juu. Kumbe kujiajiri inawezekana.
Kujiajiri inawezekana, lakini pia kitu kingine cha kusisitiza mabinti wengi tunafanya biashara ambazo tayari kipo. Unajua vitu vingi, hamna kitu kipya duniani.
Hamna kitu kipya kabisa.
Kila kitu kipo. Lakini je, unakifanyaje kitu chako ili mtu asiende saluni ya yule aje saluni kwako, asile chakula cha yule ale chakula chako?
Muhimu sana.
Kwa nimependa pale alivyoeleza kwamba alikuwa anatafuta style ya tofauti ambayo bado haiko hapa, watoto Tanzania bado hawajaifahamu.
Hiyo inaitwa nitoke vipi?
Nitoke vipi?
Unatokaje tokaje?
Nitatokaje?
Maujanja hayo kama ya Ujanjani HQ. Ni muhimu sana. Hakuna kitu kikubwa ambacho ukimuuliza mtu yoyote ambaye amefanikiwa kwenye kile anachokifanya, angalia ana upekee fulani. Yaani upekee ndo ambao unakusaidia kuendelea kubakia sokoni, upekee unakufanya soko likupokee vizuri, lakini muhimu zaidi upekee unakutofautisha na wengine wote, na watu wafanye kutafuta huduma yako, kutafuta bidhaa yako na waache kwenda kule kwingine.
Yes. Nikupokea vizuri. Ndio. Lakini pia mabinti tuendelee kutambua kwamba sio rahisi, yani haijawahi kuwa rahisi. Lazima upambane. Usije ukamwona leo Sizia anaonekana TBC2 anafanya binti bora, hujui historia yake. Siku itabidi tuwaambie shosi.
Jamani wanitafute. Hata kwenye kibajaji on point.
Tuko.
Nimwambie Shoni, yani yake siku kwenye kibajaji tuongee, nishare story yangu.
Maana mtu anaweza kumuona jamani natamani kuwa kama Sizia, lakini hajui ulikotoka.
Napata sana hizo DM nazikuta nyingi sana, na huwaga nachojibu ni kitu kimoja, mabinti au vijana, usibakie tu kutamani kuwa kama mtu fulani.
Ndio.
Angalia kile anachokifanya, jifunze, alafu tengeneza cha kwako kutoka katika kile anachokifanya mwenzie.
Jamani, mmesikia mambo hayo, mawaidha kutoka kwa dada lao. Haya sasa, twende tujuzane, tusikie vijana mbalimbali kutoka mtaani wanasema nini kuhusu mada tulionayo mezani, umuhimu wa binti kujiajiri.
Naitwa Dina Karukwe kwa Makumbusho Bear Closet. Leo tunazungumzia mada ya binti kujiajiri. Binti kujiajiri, kuna sababu nyingi sana za binti kujiajiri. Kwa sababu moja, binti akijiajiri atafanya mambo yake bila kumshirikisha mtu. Anaweza akafanya vitu vyake bila kumshirikisha mtu. Anaweza akaepuka na vitu tamaa, kwa mfano akajiingiza katika mambo ya ukahaba. Pili, anaweza akaepukana na makundi mabaya ya, kwa mfano una rafiki yako yeye anaingiza kipato kupitia wanaume, akakushawishi endapo wewe umeajiriwa utofanya hivyo vitu vya kujiingiza kwenye hayo makundi. Kufanya mahitaji, unaweza kuitimiza ndoto yako ukijiajiri. Kwa mfano mimi na ndoto labda ya kuwa mfanya biashara mkubwa. The way ninavyofanya kazi naingiza huo mshahara wangu, naweza nikatunza robo ya mshahara wangu nikauweka, baadaye nikaja kafanyia hiyo biashara ninayohitaji. Unaweza ukafanya kitu chochote kwa familia yako. Kwa mfano kama sisi tuliotoka kwenye familia za kimaskini, unaweza ukasaidia familia yako ikaendelea.
Naamini katika nchi yetu hazina iliyoweka pesa ni kubwa, na kuna msemo anasema keki ni kubwa, keki haiwezi kuliwa na mtu mmoja, lazima keki igawanywe. Naona kutakuwa kuna mgawanyiko mzuri wa mapato, na haswa kwa wale wanaokuwa kwenye wanafamilia, inasaidia kupunguza mzigo kwa baba na mama, wanaweza wakawa wanakutana katikati katika kugawana mapato, kuliko wanadada kukaa ndani na kuto kufanya kazi yoyote. Mapato yanakuwa yapo chini katika familia na inakuwa ni mzigo, na inasaidia pia especially kwa akina dada, kwa sababu wao ndio mama, na kama ndio mama, mtoto siku zote yupo karibu na mama. Kwa hiyo akishapata ile knowledge kwa mama kwamba mama ni mchakalikaji, dada ni mchakalikaji, dada sio mtu wa kukaa nyumbani, Inasaidia kwa sababu mtoto naye anavyokuwa anakuwa na akili kwamba mimi nitafute hela, kuliko mtoto anakuwa anaona anakaa dada anakaa ndani, mama anakaa ndani, anakuwa anazoea, anaona kile kitu ni kawaida. Na ndio maana kwenye nchi yetu nguvu kazi pia inapungua, kwa sababu tushazoea nguvu kazi ni wanaume tu na sio wadada, sio nani. Kwa hiyo inakuwa haisaidii. Tukiangalia kwenye nchi za wenzetu, sisi tulioenda nchi za nje tumeona kwamba baba anafanya kazi, mama anafanya kazi, wote wanasaidiana kwenye mapato. Au leo baba hayupo, yupo mama, familia inaenda vizuri, kwa sababu mama pia yupo kwenye system ya hela, knowledge ya hela pia anayo, inasaidia sana.
Habari, naitwa Majibu Hamisi, ni mjasiriamali mdogo mdogo kutoka hapa Item Corner. Leo tutaongelea umuhimu wa binti kujiajiri. Tutaongelea kutokana na experience yangu ndogo kwa sababu ndo kwanza nimeanza anza, lakini alhamdulillah inaona matunda. Kwanza inanisaidia sana na kuwa independent. Ni muhimu sana kwa mwanamke au msichana mdogo kwa miaka hii kuwa unajitegemea mwenyewe kiuchumi, na pia inasaidia kusaidia familia yangu kwa namna moja au ndogo, japo it's not enough, lakini inaongeza kitu. Mimi tangu nimeanza biashara inanisaidia kuwa independent, kuendesha baadhi ya mahitaji yangu mengine madogo madogo kwa kujiendeshea mwenyewe, inaniepusha kuomba kwa watu na kuwa tegemezi kwa watu wengine. Kwa hiyo nawashauri mabinti wenzangu ambao mnaniangalia sasa hivi, na nyie muamke. Hata mimi nilikuwa kama nyinyi, lakini nikaamua kuinuka na kusema nianze kitu fulani. Haikuwa rahisi, lakini nimefanikisha alhamdulillah. Leo najitegemea. Kwa hiyo hata na nyinyi pia ambao mpo nyumbani mnaweza, msikubali kukatishwa tamaa au kuogopa.
Tumewasikia vijana, wadada na kaka yetu pale ametuonyesha kumbe kujiajiri inawezekana. Tumesikia stori zao Theresa.
Na ukijiajiri bwana, dada lao, unakuwa sio ombaomba. Ndo kitu tunachokikemea kila siku, binti haipendezi kuwa ombaomba.
Ni kweli kabisa.
Inafaa uwe na kitu chako mwenyewe, hata heshima yako inapanda.
Inapanda. Lakini muhimu zaidi unakuwa your own boss.
Yeah.
Wewe ndo una call the shot, unaamua kitu hiki kiwepo pale, hiki kianze, hiki kimalizike.
Kabisa.
Na kitu ambacho mabinti wengi wanaishia tu kutamani, ila ule mchakato sasa Theresa.
Uvivu sijui ndo hawana wa kuwatia moyo, na sisi ndo jukumu letu kweli.
Mchakato. Yes, sisi ndio jukumu letu. Na tutahakikisha mioyo tumeiweka.
Lazima wachape kazi, lazima wajiajiri, lazima wajitafutie kipato.
Ndio hivyo.
Mabinti lazima tuwe bora bwana, au sio?
Tutoke kwenye utegemezi, inachosha. Unajua hakuna kitu kibaya kama kuna mtu akiona simu yako anasema, Theresa, tutaongea baadaye.
Atakuwa naomba hela huyu, atakuwa naomba hela jamani.
Yaani unatakiwa upambane kiasi ambacho watu wakiona simu yako wanatoka kwenye makelele wakapokea simu.
Kabisa. Tuma na ya kutolea tunataka tuzipunguze, tuzikate. Jamani, uombe nauli ya kwenda, ya kurudi, ya kula, ya nywele. Hapana jamani.
Watakimbia.
Watakimbia babako mzazi.
Hapana, pambana mpaka ukipiga simu mtu atoke kwenye makelele, achana zile nipo kwenye kelele nipigie baadaye. Yeye anatafuta utulivu.
Hata kwenye vikao usikilizwe.
Yes, akiona simu Theresa anatoka taratibu kwenda kutafuta utulivu apokee simu yako.
Kabisa.
Tusimalize uondo Theresa, twende kwenye Sema Naye tukasikie mzazi, mama, mlezi anatuambia nini kuhusiana na binti na kujiajiri.
Mimi naitwa Anna Ngusaru, ni mmiliki wa duka linaitwa Lizana Collections, liko hapa Makumbusho Plaza, na leo hii nitaongelea umuhimu wa binti kujiajiri. Ni muhimu sana binti kujiajiri kwa sababu inakusaidia, unakuwa na kipato chako mwenyewe, unaweza kusaidia familia, kukidhi mahitaji yako mbalimbali. Mfano mimi hapa nina duka hili la nguo za ndani kama mnavyoziona. Inanisaidia kwa sababu kabla sijawa na duka na mambo mengi nilikuwa siwezi, mahitaji yangu mengine nilikuwa siwezi kuyafikia, lakini sasa hivi ninakuwa ninaweza kufikia mahitaji yangu, naweza kulipa ada za watoto wangu, kukidhi mahitaji mbalimbali ya familia yangu, nakuwa na muda wa kutosha pia na familia yangu, na pia inanipa peace of mind. Kwa hiyo kwa kweli ni kitu kizuri. Mabinti msingojee mpaka mkimaliza chuo labda hujapata ajira basi unasema unakata tamaa ya maisha. Tafuta vyanzo mbalimbali vipo vya kuweza kukopesheka na kuweza kuanzisha biashara kama hizi ambazo zitakusaidia Kuweza kukidhi mahitaji mbalimbali yako wewe kama binti, kuliko ni kuendelea kutegemea wazazi. Unajua wazazi nao wana majukumu mengi, lakini ukiwa na shughuli kama hizi umejiajiri, basi inakuwa na wewe unajitosheleza kwa mambo yako mbalimbali.
Tumemsikia mzazi na ameeleza, amezidi kusisitiza jinsi gani ni muhimu binti kujiajiri. Lakini hata nyewe wenyewe si mnaona mabinti waliojiajiri, mabinti wanaojisimamia wenyewe, wanavyojiamini, mafanikio walionayo. Hata sisi tunaona, au sio sivyo?
Yeah. Teresa, inakuwa inakuongezea thamani. Muhimu zaidi, unakuwa ni mtu ambaye wewe mwenyewe pia unajiamini, kwa sababu ukifanikisha kuitoa biashara au kitu chochote unachokifanya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, inakujengea kujiamini ndani yako kwamba chochote utaweza kukifanya, kitu ambacho watu wengi huwa wanakikosa, kujiamini.
Ni kweli. Utaweza kukifanya. Ni kweli kabisa.
Umeona eh?
Lakini pia je, unaacha legacy gani ya jina lako ama jina la mzazi wako?
Yeah.
Yaani inapendeza hata mzazi ama mlezi akienda sehemu, bwana jitambe, mimi mwanangu ana hiki, mwanangu ana hiki, Inaleta raha.
Yes. Lakini pia tukiachilia mbali kulaumu kwamba serikali haina ajira, ajira ni chache, wewe unaisaidia vipi serikali? Kuna siku Nyerere aliwahi kusema kwamba wakati Rais Kennedy anaingia Marekani kwa mara ya kwanza, alikuwa anawaambia katika speech yake mara ya kwanza, aliwaambia Marekani kwamba usiwaze Marekani itakufanyia nini, waza wewe utafanya nini Marekani.
Utafanya nini?
Hilo swali unatakiwa binti ujiulize, hivi Tanzania kesho ikukumbuke kwa kitu gani ulichokifanya?
Ulifanya nini? Ni kweli.
Lisma ameajiri wasichana 6, sio mchezo.
So mchezo ni wengi, ni wengi sana.
Wale watu wanakula, wanapeleka watoto shule, wanavaa, wanapendeza kwa sababu ya pesa pesa.
Kwa hiyo wale hawawezi wakamsahau, yani hawawezi wakamsahau, lazima watakuwa sema kuna mtu amefanya kitu katika maisha yetu. Na ndivyo hivyo binti unayetuangalia muda huu uliyepo nyumbani, hakikisha unafanya kitu ambacho kinagusa maisha ya watu wengine. Inawezekana kuna mtu mwingine anakutegemea wewe unyanyuke, hicho ulicho nacho, kipaji, elimu uliyo nayo, uanzishe kitu ili yeye alipo pale chini anyanyuke kupitia wewe.
Yes. Teresa, umezungumzia kuhusiana na kipaji kwenye ua linalochanua.
Kama kawaida yetu hatutawaangusha. Leo tunaye binti, nitaishia tu kusema hapo binti. Twende tukamsikilize, twende tukamuone anafanya nini na atatuinspire vipi sisi kama mabinti. Kama ndo kwanza unafungua runinga yako, hujachelewa. Binti Bora bado iko hewani na sasa tupo kwenye segment ama sehemu ya ua linalochanua. Ua linalochanua ni sehemu ambayo tunaangazia mabinti mbalimbali wenye vipaji ama wanaofanya vitu vyenye ushawishi katika jamii. Na leo tuko na dada hapa atakwenda kujieleza yeye ni nani na anafanya nini. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Tumaini Elifuraha Ndosi. Ni mwanafunzi wa CBE, naelekea mwaka wa pili sasa, lakini pia ni mchezaji wa Vijana Queens, nacheza basketball.
Vijana Queens, hongera sana, na mchezaji wa basket. Hawa Vijana Queens wanapatikana wapi na ni watu gani hawa?
Shukrani sana. Kwa ujumla naweza nikasema ile ni wanaita VBC, ni Vijana Basketball Club ambayo ina timu tatu ambazo zinashiriki ligi mpaka sasa, ambao ni Vijana City Bulls, pia kuna Vijana Queens, lakini pia kuna Jogoo. Hiyo timu inapatikana maeneo ya Zanaki Sekondari Upanga.
Hongereni sana, maana kwenye huu mchezo wa basket ama football, mpira wa miguu ama basketball, mpira wa kikapu wanaita, sio? Bado kuna uchache sana wa mabinti katika mchezo huu. Lakini labda nikuulize, unahisi kwa nini bado kuna uchache wa mabinti katika michezo hii ya basketball na pamoja na football?
Kwa fikra zangu mimi nadhani ni fikra potofu kwamba watu wengi wanadhani kwamba asilimia nyingi ya watu ambao wanacheza basketball au football kwa wasichana mara nyingi huwaga ni wanaita matomboi, lakini sio sawa. Lakini pia wanawaza pia kwamba hii mipira ni migumu sana, lakini pia sio sawa. Basketball na football ni mipira mizuri tu kucheza, ni mirahisi pia kama ukijituma na ukitaka pia kuwa bora katika hiyo.
Umeongelea hapo kwamba mabinti wengi wanaocheza mpira wa miguu ama mpira wa kikapu wanaonekana kama ni matomboy. Je, ni kweli kwamba mabinti wengi wanaocheza hii michezo ya basket na mpira wa kikapu pamoja na mpira wa miguu ni kwamba kweli wana traits ama wana sifa ama wana act kama wanaume? Je, kuna ukweli wowote juu ya hilo?
Labda nirudi nyuma kidogo kwenye malezi ya mtu. Unajua huwezi kumbadilisha mtu kwa mara moja tu pap, mtu amekuja tu kwenye football kwamba yeye ni mdada, ana act kama mdada, yani ni mdada.
wanaita maslahi sijui, yani nyoronyoro, afu ukamleta tu kwenye football eti akabadilika akawa tomboy. Hapana. Mimi nahisi inaanzia nyumbani kwenye malezi. Yaani tabia bora au mbaya, tabia njema au mbovu inaanzia nyumbani. Kwa hiyo ina maana jinsi wewe ulivyolelewa ndivyo jinsi ambavyo utaact popote utakapokwenda. Lakini sio kwamba eti mtu tu kisa unacheza football au basketball unaweza kuwa tomboy. Hapana.
Kwa hiyo tu ni jinsi mtu mwenyewe alivyolelewa nyumbani.
Na ni jinsi pia mtu mwenyewe ambavyo ameamua kujiweka.
Aha, kwa hiyo ni mtu tu mwenyewe. Kuna wengine wanacheza lakini wanajiweka kama wadada, wanavaa kidada, na kuna mwingine anaamua kulingana na yeye anavyoona ni sawa.
Kulingana na
Lakini wewe safari yako ya kuwa basketballer au mabinti unayecheza mpira wa kikapu ilianzia wapi? Ilianzaje?
safari yangu ya basketball ilianzia shule. Tuseme nilikuwa form 2 katika shule ya Kurasini. Ni mwalimu wangu tu jinsi alivyoniona akaniambia unafaa kucheza basketball. Kwa nini usicheze? Akanichukua akanipeleka kiwanja kimoja kinaitwa Jakaya. Hapa maeneo ya Mnazi Mmoja. Ya, ndio safari yangu ilipoanzia. Akanipeleka pale tukashiriki mashindano ya Junior NBA. Baada ya hapo, baada ya kumaliza shule niliachana na kikapu kabisa. Nimekuja kurudi kwenye kikapu, yani training rasmi kwamba Tuma inabidi uwe hivi, inabidi upite hapa, inabidi uwe hivi ili uwe bora. Nimeanza mwaka jana mwezi wa pili katika viwanja hivyo vya JMK kabla ya kwenda Zanaki ambapo ndio Vijana Queens. Nimefanya pale training, baadaye kocha alivyoona niko sawa ndo akanichukua akanipeleka Zanaki, nikasajiliwa kwenye timu ya Vijana Queens. Ndio hapo nikaanza kushiriki ligi tofauti tofauti kama Fiesta Cup, RBA, NBL na ligi nyingine.
Nini hasa kilikumotivate baada ya kuacha hii basketball baada ya muda fulani, lakini baadaye ukaamua tena kuendelea ama kujiunga na hiyo Vijana Queens? Nini hasa kilikupa hamasa ya kujiunga tena kuwa binti unayecheza mpira wa kikapu?
Nilirudishwa, labda hiyo ndio lugha rahisi, nilirudishwa. Labda niseme niliacha basketball kutokana na maisha ya nyumbani jinsi yalivyokuwa na kila kitu, kwamba siwezi kujishughulisha kwenye kitu ambacho kwa muda huo kilikuwa hakinipi chochote, alafu nyumbani natakiwa nipambane ili mzazi ale, mimi nile, ili tuishi. Kwa hiyo niliamua kuachana na kila kitu kwanza. Basketball niliweka pembeni, masomo niliweka pembeni, nikaamua tu kwanza kupambana kidada. Na umri wa miaka 17. Nikapata kazi, nikawa nafanya kazi kwa muda wa miezi 6. Baada ya kufanya hivyo, kuna baba mmoja hivi alinitafuta anaitwa Mr. Ngwandu. Yeye anafundisha JKT. Nilikutana naye kwenye hizi ligi za UMISETA, ligi za shule, kipindi niko shule. Alinifahamu tokea hapo kwa sababu yeye ndo alikuwa mwalimu wangu wa timu ya wilaya. Alinitafuta akaniambia unafanya nini? Nikamuelezea hali ya nyumbani, nikamuelezea kila kitu kinachonikumba kwa wakati huo. Akaniambia kuliko kupambania kitu ambacho hujui mwisho wake ni upi, ni heri uje JKT, ni ngumu sana, utapambana kwa muda mrefu, lakini ukipata ni kitu ambacho yani kitakutoa hapo ulipo afu kitakuhamisha chako. Nikamwambia sawa, nikaachana na kila kitu, nikaenda JKT. Nimefanya mazoezi JKT kwa muda wa miezi 6, lakini pia sikufanikiwa kupata chochote sababu kwa muda wote walikuwa hawaendi kozi wala nini. Nikaamua kuacha kwenda JKT, nikawa tu nipo nyumbani. Kikweli hali ilikuwa mbaya sana kwa sababu unajua unakaa nyumbani, inabidi ule, inabidi mlipe kodi, inabidi mlipe sijui pesa za ulinzi, maji, sijui takataka. Mama hajishughulishi na chochote, naishi na mama tu, hajishughulishi na chochote, ni mama ambaye yupo nyumbani. Hali ilikuwa ngumu sana kwa siku hizo mitatu ambazo nipo nyumbani. Nikamtafuta yule mzee anaitwa Coach Cornell ambaye anapatikana Jakaya. Nilipomtafuta akaniambia hebu uje JMK tuongee. Nikaenda nikamsimulia kila kitu ambacho kimenikuta kwa kipindi ambacho nipo nyumbani, kwa kipindi pia ambacho nilikuwa nafanya kazi. Akaniambia kwa sasa hivi achana na kila kitu, afu njoo uanze mazoezi hapa kesho, nitakusaidia. Siwezi kukupa guarantee kwamba utakula, utaishi, utalipa kodi, lakini hebu njoo kila kitu tutakifanyia kazi. Ndio nilipoanza kwenda mazoezini pale. Kwa mara nyingine nimefanya mazoezi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kupitia hiyo basketball sasa hivi nasoma, kupitia hiyo basketball sasa hivi nakula, kupitia hiyo basketball sasa hivi nalipa kodi, kupitia hiyo basketball sasa hivi naishi.
Yeah.
Pia kupitia hiyo basketball imenifanya mpaka mimi na wewe leo.
Tumekutana, ni kweli. Nikupe hongera sana. Lakini katika yote hayo uliyopitia, ni nini hasa kilikuwa kinakupa hamasa ama kinakufanya usikate tamaa? Maana umepambana sana. Ulikuwa unacheza basketball ukaacha, ukaenda JKT ukakutana na changamoto mpaka baadaye tena ulivyorudi kwenye huu mchezo. Nini hasa kilikuwa kinakutia moyo mpaka kikakufanya usikate tamaa na uendelee na basketball?
Mama, sio tu kipindi hiko ila mpaka sasa. Yaani atadondoka sawa, Akaenda sawa, ape pesa sawa, lakini asiondoke afu akaacha hakuna kitu. Kwa hiyo yani yeye ndo mtu ambaye alikuwa ananifanya kila siku mpaka leo niendelee kupambana kwamba nisome, nifanye kile kitu ambacho kinaweza kanifanya nikamfanya yeye akawa na furaha, akahisi kwamba yupo mtu. Yaani napambana kwa ajili yake. In case amedondoka leo ajue kwamba kuna mtu ambaye alipambana kwa ajili yake.
Hongera. Nikutie moyo kwa sababu mabinti wengi wanapopitia changamoto wanashindwa kuendelea mbele. Wanaona kama ndo mwisho wa maisha, wanakata tamaa, wanaishia either kufanya vitu ambavyo visivyo vya msingi au visivyo vya maana kama kudanga na kufanya vitu vya ajabu. Lakini wewe bado hukata tamaa na ukaendelea kwa sababu ulijua kuna mtu ambaye unataka kummake proud, si ndio? Hongera sana. Lakini je, ni nani ambaye unamtazamia ama unatamani kuwa kama yeye katika mchezo huu wa basketball?
Kwanza msichana ambaye amenifanya nipambane, yani nipambane mpaka kufika hapa nilipofika, anaitwa Jessica. Jessica Ngisaise. Yaani ni mtu ambaye nilikuwa nikienda uwanjani kuangalia game za RBA labda. Yaani ni mtu ambaye anawaka kila muda, yeye ndo anawaka, ndo msichana ambaye yani ni tazamo la kila mtu. Kila msichana anatamani kuwa kama yeye. Yeah. Kwa hiyo ndo mtu ambaye alinifanya pia nifanye mazoezi kwa nguvu sana kwa sababu nilitamani kuwa kama yeye.
Kwa haraka haraka ulivyotuambia kwamba basketball ndio inakusaidia wewe katika kuendesha maisha, mtu mwingine anaweza asielewe. Yaani mchezo wa basket, how comes unampatia huyu mtu kipato? Je, unaweza ukatuelezea kwa kifupi ama kidogo inakuwaje, unafanyaje mpaka mwisho wa siku unakuja unaingiza kipato ambacho kinakusaidia kuendesha maisha? Inawezekana kuna binti yuko nyumbani na ana kipaji kama wewe, lakini anaona sijui namna kukitumia hiki mpaka kiniletee kipato ama kiweze kuniendeshea maisha yangu. Je, unaweza ukatuambia wewe mwenzetu ulifanyaje au ilikuwaje?
Mimi kwa nafasi hii nyingine nilivyorudi kwenye kikapu nikiwa hapa ndani, nazungumzia nikiwa hapa Dar es Salaam kwenye hizi ligi za hapa ambazo tunacheza hapa hapa ndani kama RBA ambayo ni ligi ya hapa Dar es Salaam ya basketball. Nasimamiwa na makocha kwa kila kitu. Kwamba nikitaka kwenda mazoezini napata nauli, napata pesa ya kula, napata kila kitu kupitia wao. Kwa wao ndo wanaonisimamia. Lakini tukitoka hapa kwenda nje labda ligi kama Taifa Cup, kwa sababu mimi nimecheza msimu mmoja, ndio msimu wangu wa pili. Tunapata yani tulipewa pesa nyingi sana ambazo zilifanya tunasukuma siku, maisha yanasonga.
Kwa hiyo unawashauri na wenyewe watafute vikundi kama hivyo, kama hiyo Vijana Queens wajiunge, ndo vinasaidia zaidi kuendelea mbele kuliko kuwa mchezaji binafsi.
Ndio, ni kweli kwa sababu wanasema kwanza ukikaa, yani ukikaa tu mwenyewe ukajibweteka kitu kiwezi kikakufuata. Kwa wewe inabidi wewe utoke, uzungumze na watu pia, pia uwe muwazi kwenye kila kitu. Unaweza kusaidiwa siku zote.
Sawa. Umetueleza faida nyingi sana ambazo unazipata kupitia basketball. Umesema unasoma chuo, unalipa kodi na kadhalika, umeeleza mengi. Lakini hakuna kazi isiyo na changamoto. Kama binti unayecheza mpira huu wa kikapu, je, ni changamoto gani ambazo unapitia?
Kwanza kabisa wanasema penye wengi pana miungu. Kwenye mchezo huu kweli kuna asilimia kubwa sana ya wanaume kuliko wanawake. Haswa ukiwa ni popote pale, ukiwa ni binti unakuja mchanga, unatokea kwenye kitu fulani, alafu kuna asilimia kubwa sana ya wanaume maeneo yale. Kunakuwa kuna changamoto kubwa sana ya kupotea, haswa ukiwa hujitambui. Kwa yani kama unavyojua palipo na wanaume bana, kuna mambo mengi. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Lakini pia palipo na wanawake wengi hapakosi migogoro, hapakosi maneno, hivyo ni kama tunavyojuana watoto wa kike. Kwa hiyo pia ni changamoto moja wapo ambayo tunapitia pale uwanjani. Ya, kikubwa hicho.
Kama tulivyosikia, ni muhimu zaidi kwa binti kujitambua. Ukijitambua huwezi kupoteza focus ya kile unachotaka kufanya. Lazima utakuwa kwenye mstari wako ule ule. Lakini pia kuna binti inawezekana yuko nyumbani na anatamani siku moja aingie katika mchezo huu wa mpira wa kikapu, lakini hajui aanzie wapi. Je, tunamshauri vipi huyu binti? Afanyaje?
Kwa hapa Dar es Salaam kuna viwanja vingi na makocha wengi pia ambao wanapatikana. Kwa mfano kama mtu atakuwa karibu labda na viwanja kama hivyo vya Jakaya, kuna mipira mingi, kuna makocha wengi ambao wapo muda wote. Kwa hiyo mimi namshauri tu kama binti ambaye anahitaji kweli kujifunza, anataka kweli kukuza ambacho anacho au anataka kuanza, basi afike uwanjani, aonane na makocha, azungumze nao, aanze training.
Ni rahisi sana kama kweli akiamua kujituma.
Lakini hivi viwanja vinapatikana wapi au hao makocha wanapatikana vipi?
Kwa mimi viwanja ninavyovifahamu, kuna JKT unaweza ukafundishwa safi, kuna makocha, kuna JMK Park ambapo mimi pia ndo wanapaita jikoni, ambapo mimi pia ndo nilipopata kila kitu kabla ya kwenda Vijana Queens. Kuna makocha wengi, kuna kila kitu. Pia Kigamboni kuna uwanja umejengwa, utaenda kuzinduliwa hivi karibuni. Kwa hiyo viwanja vipo.
Safi. Mtazamaji amekufahamu wewe kama mwanafunzi, amekufahamu wewe kama mchezaji wa mpira wa kikapu. Lakini je, wewe ni binti wa aina gani? Nyumbani, kwenye jamii, yani katika maisha yako ya kawaida, ukiachana na wanafunzi na kuwa mchezaji wa mpira wa kikapu, wewe ni binti wa aina gani?
Nikiwa nyumbani mimi ni binti tu ambaye napenda kufanya kazi zangu za nyumbani kwa ukamilifu. Napenda kumsaidia mama yangu haswa nikiwa nyumbani, japokuwa sishindi sana nyumbani. Mara nyingi nipo chuo, nikitoka chuo mazoezini narudi nyumbani usiku, maana natoka asubuhi. Kama hivi nikiwa likizo naenda mazoezini mchana, narudi usiku. Sishindi sana nyumbani, lakini nikishinda napenda kufanya kazi zangu kwa wakati, nimsaidie mama yangu hivyo.
Sawa. Lakini pengine kuna binti anatamani kupata ushauri zaidi ama mwongozo, anajiunga vipi au atafanya vipi kufikia kama level uliyofika katika uchezaji wa mpira wa kikapu. Unapatikana wapi, mitandao yako ya kijamii pamoja na namba zako za simu?
Kwa muda mrefu napatikana uwanjani pale JMK Park. Napatikana kuanzia mchana tuseme mida ya saa 7 mpaka jioni saa 10, lakini pia napatikana Zanaki Sekondari ambapo ndio uwanja wa klabu ulipo. Lakini pia Instagram natumia jina Tndosi11. Unaweza ukanipata pia tukawasiliana. Lakini pia namba
Ndio.
za simu 0625 02 34 14. Pia unaweza ukanitafuta tukawasiliana.
Nikushukuru kwa kuwa nasi siku hii ya leo. Asante kwa kutupa story ambayo imetusisimua, na mimi binti atakuwa ameweza kujifunza na hajaondoka bila chochote. Naamini umeweza kusikia mengi kupitia dada huyu ambaye ni mchezaji wa mpira wa kikapu. Kwa hiyo binti uliyepo nyumbani na una kipaji kama hiki ama kipaji cha tofauti, kitokeze na kionyeshe kwa jamii. Huwezi ukajua kitakuletea impact gani, kitakupeleka vipi mbali. Kwa hiyo nikusihi tu usiondoke kando kando ya runinga yako, kwani Binti Bora ndo kwanza imepamba moto.
Tumaini, mchezaji wa kikapu. Unajua mpira kama kikapu ni tumezoea wavulana, vijana wa kiume ndo wanacheza zaidi kuliko watoto wa kike.
Ndio, ndio.
Mimi nimefurahi. Kwanza anajiamini. Amepitia changamoto nyingi sana ambazo kikawaida binti huwa akipitia changamoto anatafuta suluhu ya haraka haraka ya muda mfupi kutatua tatizo lake kwa muda huo, lakini alipambana, akakaza moyo, akajipa moyo, hakukubali kuishia njiani, hakukubali zile changamoto kumfanya asiache kuendelea kucheza mpira wa kikapu.
Nyingi sana. Wengi wanakata tamaa. Yes. Na pia kitu kingine ambacho nimependa kuhusu Tumaini ni kwamba hajisahau. Watu wengi tuna tabia kujisahau. Tukishafanikiwa japo kwa asilimia hata 10, tukatoka pale kwenye tulipokuwa level tuliokuwa tukapanda kidogo, unajisahau ulikotoka. Lakini yeye alikuwa anafanya kitu akimtazamia mama yake nyuma, kwamba nina mama nyumbani, lazima nifanye kazi kwa bidii, lazima nicheze mchezo kwa bidii utakaonipatia kipato ili niweze kurudi kwa mama na kumsaidia.
Na kumfanya
Watu wengi wanasahau hiyo.
yeah.
Akishapanda, ametoka chini, amepanda juu kidogo, anasahau alikotoka, anaanza kufanya mambo mengine, yani kama hana familia, hana chochote, yani yupo yupo tu.
Unaona, anakuwa kama vile anajilea yeye mwenyewe. Yes, lakini Theresa, mzazi, mlezi unayetuangalia muda huu, kijana wako inawezekana ana kipaji, ana ujuzi fulani, kuna kaubunifu anako, unamsaidia kwa kiasi gani kumtia moyo ili aendelee kupambana katika kile kipindi ambacho hajafikia hatua yoyote ambayo kunaonyesha dalili za mafanikio? Maana huo ndo wakati mgumu.
Yes, lakini pia wale wazazi ambao wanakatisha watoto wao tamaa, jamani, tujitahidi kuacha. Sawa, mambo muhimu kama shule, kanisani, kwenda madrasa, tusisitize, lakini pia kama mtu ana kipaji, msapoti. Huwezi kujua hapo ndo riziki yake Mungu alipompangia.
Lakini mimi na wewe pia kwa nafasi tulizonazo tunawasaidiaje watu ambao angalau wanaonyesha kwamba kuna kitu wanacho? Tumemsikia Tumaini, kuna yule baba ambaye alimtia moyo akamwambia njoo, sikuahidi kwamba utafika unapotaka kufika, lakini naamini kuna sehemu nitakupeleka, na tunamuona sasa hivi anajivunia uwepo wake.
Yeah. Ndiyo. Na kweli.
Wewe ambaye hapo ulipo sasa hivi unayetuangalia, Kuna binti hapo mtaani kwako, ushawahi hata kujua kwamba anapitia changamoto gani? Ushawahi kumtia moyo kwenye hicho anachokifanya? Usisubirie mpaka ndugu zake, jamaa au marafiki ndio wamwambie. Wewe pia una nafasi kwenye maisha yake. Hebu panda mbegu iliyo bora ili kesho ikichanua kama hivyo ua ambapo limechanua leo, kuna kitu ambacho wewe utakuwa umekichangia katika maisha.
Yes, wanaita destiny helpers.
Yes.
Inawezekana wewe ni destiny helper wa mtu na hufahamu. Unaona tu mtu ana shida, unapita, hujata kukaa naye, kuongea naye, kupiga naye story mbili tatu, umsikilize. Labda inawezekana hitaji lake liko ndani ya uwezo wako, lakini unampita tu kila siku hufahamu.
Yeah. Ua linalochanua ametutia moyo, ametuhamasisha. Twenzetu kwenye chukuchuku.
Hello, naitwa Jamila Dimash, ni founder. Tunawakaribisha na leo tutakuja kuongelea umuhimu wa waxing kwa mabinti na wadada kiujumla. Kwa nini tutupe viwembe, tutupe razor blades na tuendelee na waxing, na sio tu any wax but bali sugar wax. Kuna aina tofauti ya wax tutaelezea, na kwa nini tukwambie uache wax zingine uje kwenye sugar wax, na itakusaidia nini kwenye maisha yako na mtoto wako. Karibuni, mko na mimi Jamila Dimash. Kuna aina tofauti za wax. Kuna sugar wax, kuna sukari ya moto ambao kuna sukari ya baridi, kuna sukari ya moto, kuna chocolate wax, kuna hizi zinaitwa bean wax, beans. Wanachukua zile beans zinayayushwa, unakuwa unapakwa mpaka ikikauka ndo unanyofolewa. Kuna asali hiyo sukari ya moto ambayo wengi wanaita asali, unakuwa unapaka, ni ya moto moto, unawekwa kitambaa unatolewa. Na pia kuna hii ambayo sisi tunatumia ni ya baridi, tunaiacha sukari mpaka iwe ngumu, then tunakutolea hiyo bila kitambaa. Ni nzuri sana kwa sababu kwanza inakuwa haina irritation na haikuunguzi eneo husika, tofauti na wax zingine, na ni wax ambayo inaweza kuvumilika kwa kila mtu, kuanzia watoto wadogo ambao wanaanza kubalehe mpaka watu wazima. So kwa nini tunakuambia utumie wax ya baridi? Kwa sababu kwanza ni 100% natural. Inatumika ingredients tatu ambayo ni limao, maji na sukari yenyewe. Kwa hiyo hapo hamna chemical ya aina yoyote na haiwezi kukuletea vipele, kukuletea burns, ambao tukiongelea kwenye burns ni kuungua, kwa sababu unakuwa unaungua kama vile jua linavyokuwa linakuunguza, na pia inakufanya unakuwa kama mtoto mdogo na maumivu yanakuwa ni machache sana. Unapokuwa unatolewa kwa mara ya kwanza, maumivu ni madogo kwa kukompea na wax zingine ambazo ndio hizo nilizozitaja. Ila hii sugar maumivu yake yanakuwa ni machache sana, ambayo mtu anaweza akavumilia kwa mara yake ya kwanza na akitolewa anakuwa na uwezo wa kuja tena. Tofauti na wax zingine, mtu ameshazoea kwamba wakifanyiwa wanaogopa, wanakuwa hawarudi tena kufanya wax. Kwa nini tunasema muache viwembe? Viwembe ni inakata juu nywele. Kwa hiyo unapokuwa una shave, wengi kwanza hawajui kutumia direction ya nywele. Kwa hiyo anakuwa tu ana shave. Unakuta sasa ile eneo anapata irritation, mapele, wengine majipu na vitu vingine. Ila akisema kushavu kawaida kwa kutumia direction, hivyo vitu hawezi kupata, ila tu kwamba maumbile yanakuwa yanatepeta, nywele zinaota mbili mbili, na pia maumbile yanakuwa meusi na mabaya. Ukiachana tu na hapo, akitumia wax anakuta ile sehemu ambayo ile nywele iliyoota inatoka yote, ila akitumia kiwembe nywele haitoki yote, anakuwa anaikata kwa juu, kwa chini inakuwepo bado mzizi. Kwa hiyo kupitia ule mzizi zinakuwa zinaota nywele mbili au tatu, na kufanya ile sehemu inakuwa inatanuka. Kwa hiyo shimo inakuwa kubwa, na ukija kwingine sasa ndo yale inakuja maumbile yanakuwa yanatepeta. Ila ukija kwenye wax ukipaka ukitoa inatoa hadi mzizi. Kwa hiyo ule mzizi ukitoa ile sehemu, huwa tunatumia baadhi ya vifaa kama barafu, na tuna serum ambayo ni after wax, na spirit pia unafanya ile sehemu ina shrink. Kwa hiyo jinsi unavyoenda nywele inakuwa thika, nywele inakuwa nyembamba zaidi. Kwa hiyo hata ukija kutoa inakuwa ni rahisi na maumbile yako yanakuwa yamekomaa kama ya mtoto na yanakaa sawa.
Chukuchuku, mambo ndo hayo. Tumemwona dada Jamila na ametueleza faida za waxing na faida za kutokufanya waxing. Mmeona wenyewe jamani. Mabinti tuache kutumia viwembe.
Mambo ya vipere, mara sijui kitu gani kimefanya nini, magonjwa ya kuambukiza na vitu vingi.
Weusi kwa pani.
Yaani hata usizungumze. Utaki ukivaa kangu kako ka mkono unanyanyua kwa kuubana. So binti bora.
Unashindwa kupiga picha hivi jamani, unafanya hivi.
Tunataka ukienda bichi binti ujiachie jamani, uwe umevaa swimming coat yako, una uhuru, una wasiwasi kwamba kuna mapere mapere na weusi kwenye mapaja.
Basi kufikia hapo hatuna la ziada. Naamini binti umeweza kujifunza mengi kuanzia tulipoanza na mada yetu ya umuhimu wa binti kujiajiri, tukafuata kuwasikia vijana, tumemsikia mzazi, tumeliona ua linalochanua, tumefika kwenye chukuchuku, umejifunza faida za waxing. Naamini umeondoka na madini ya kutosha siku hii ya leo. Usiache kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter @TBConline. Ni mimi Theresa Mbulumi aka Blue kwenye Instagram, niko na mwenzangu.
Sizya Puya, unaweza kuniita dada yao, dada wa vijana Afrika Mashariki na Kati. Niko kwa ajili yako. Lengo ni lile lile, kukutoa kwenye ukawaida na kukufanya uwe binti bora. Mpaka wakati mwingine, binti bora ndio hii hapa iko uwanjani. Tunakupenda sana.